Katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, wahenga wa zamani walishawahi kusema kwamba ukiona wagombanao wanagombana, basi uendelea kuwachonganisha wagombane zaidi. Ikiwezekana wachoree hata mstari pale katikati, alafu waambie mwenye nguvu avuke mstari aende upande wa mwenzake ili wadundane zaidi. Ila wahenga hao hao walisema kwamba ukiona wapendanao wanagombana, si wagombanao, wapendanao wanagombana, basi wewe shika jembe nenda shambani ukalime. Nami nasema kwamba ukiona wapendanao wanagombana, basi shika chombo chochote nenda katusaidia kukamata nzige wasije wakaharibu mazao yetu. Ebane, as you know, kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba right now Alikiba na mke wake Amina wameachana, na kweli penzi lao lilikuwa katika hali ambayo si shwari kabisa, lilikuwa mahututi, tahabani kidogo tu, tulifukie na mchanga, na wataalamu wengi wa mambo walikuwa wanachekelea kuachana kwa Alikiba na mke wake Amina, ila wawili hao right now wamerudiana. Na siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, kule nchini Kenya kulikuwa kuna birthday ya mtoto wao KEEYAN, anatimiza umri wa mwaka mmoja. Unataka nikujuze kitu ambacho kimetokea kule? Sio tu kusherehekea birthday ya mtoto wao KEEYAN, lakini pia mapenzi kati ya wawili hao yameonyeshwa hadharani kwamba right now mambo ni shwari kabisa, baada ya wawili hao kucheza mbele ya umati wa watu kimahaba, wakiwa wameshikana wanacheza kizomba taratibu, ile kizomba dansa.
Basi lazima ifanywe nyumbani. Aje. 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 Wapi makofi jameni, makofi, makofi, makofi.
Huyo ni Alikiba na mke wake Amina kwenye birthday ya mtoto wao KEEYAN, anatimiza umri wa mwaka mmoja. Mtakie maisha marefu malaika huyu wa Mungu. Na sherehe hiyo imefanyika huko nchini Kenya. Na kutoka kwa mtaalamu mmoja wa mambo anayefahamika kwa jina la The Original East, anadai kwamba Alikiba alikuwepo kule nchini Kenya tangu wiki iliyopita, na alikuwepo kule kwa ajili ya kuomba msamaha familia nzima ya kina Amina, na wamesameheana na wawili hao tayari wako kwenye penzi zito right now baada ya kuachana hapo katikati. Jini mkata kamba kutaka kuikata kamba ile ya penzi lao, kumbe alikata alafu kuna sehemu akaiacha. Pale alipopaacha Mwenyezi Mungu katenda mema na wawili hao wamerudiana. So tuwaombee waendelee kuwa pamoja wasije kuachana tena. Ebane, jina langu naitwa middlesimba, mtakie maisha marefu. KEEYAN ametimiza umri wa mwaka mmoja tangu azaliwe, yani mwezi mmoja, mwezi wa pili mpaka miezi 12 ndo ametimiza umri wa mwaka mmoja. KEEYAN kiumbe wa Mungu huyo, mtakie maisha marefu. Kama unamchukia mpaka KEEYAN, basi wewe una matatizo ya akili, inabidi tukupime, tena tukupime kwa kifaa maalum. Jina langu naitwa middlesimba. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.